Talk to you, sir. You, this one.
Naweza kuongea nawe pale bwana?
I saw you in the house of light. You in the house of the light.
Nilikuona ukiwa kwenye nyumba yenye nuru.
Yes.
But be careful, because this house
Lakini uwe makini, kwa sababu hii nyumba
is surrounding with dark.
imezungukwa na giza.
So what you need, don't open the door
Kwa unachohitaji, usifungue mlango
and don't open the window.
na usifungue madirisha.
I mean, you may look you are safe.
Namaanisha unaweza kuonekana uko salama.
It is true you are safe.
Ni kweli uko salama, lakini hata kama uko salama usifungue dirisha.
But even if you are safe, don't open the window. Are you hearing me?
Unanisikia?
Sawa sawa. Sawa sawa.
I see the window from the side of your family at the man. Familia yako.
Ndio.
Are you hearing me? Familia yako.
Ndio.
There are some things that will be needed from you.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo watakuwa na uhitaji kutoka kwako.
Be careful.
Uwe makini.
Make sure you talk to your wife before doing anything.
Hakikisha unaongea na mke wako kabla ya kufanya chochote.
Because even now there are some words I'm hearing from your family, from the side of you.
Kwa sababu hata sasa kuna baadhi ya maneno nayasikia kutoka kwenye familia upande wako.
To say you have changed.
Sawa sawa.
Kusema sasa umebadilika.
To say you have changed.
Sawa.
Kusema sasa umebadilika.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Sahihi kabisa.
Sahihi kabisa.
Wife, do you know it?
Mke wako nalifahamu hilo?
Kuna maneno yanaendelea upande wake kwamba kabadilika.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kuna maneno yameendelea kwamba amebadilika sasa hivi, yani hawamuelewi.
Yes. So be careful.
Kwa hiyo uwe makini.
Don't walk in the word.
Usitembee na hayo maneno.
Remember, in those days when you were empty,
Kumbuka katika siku ambazo ulikuwa hauna kitu,
no one was helping you.
hakuna aliyekuwa anakusaidia.
Kweli kabisa.
Eh?
Kweli kabisa.
But now when they heard you are blessed,
Lakini sasa waliposikia kwamba umebarikiwa,
so they want to put that closeness.
kwa wanataka kuweka ukaribu.
Sahihi kabisa.
But this is a message, take it serious.
Lakini huu ni ujumbe uchukue kwa kumaanisha.
Don't walk in what people say.
Usitembee katika kile watu wanakisema.
Enjoy your blessing.
Furahia baraka zako.
Asante, asante.
Because people, there is no way you can please people.
Kwa sababu watu hakuna namna unaweza kuwapendeza wanadamu.
If you want to help, help, but don't help because they speak.
Usiwasaidie kwa sababu wanasema.
If you feel from your heart.
Kama unasikia kutoka ndani ya moyo wako.
Are you hearing me? Because there are some things they want to do.
Kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanataka kufanya.
Don't open the door.
Usifungue mlango.
And I see something.
Na ninaona kitu.
The Lord is telling me something will happen.
Bwana ananiambia kuna kitu kitatokea.
Because in your family,
Kwa sababu kwenye familia yako,
things when you were young,
tangu ulipokuwa mtoto
there was the issue of witchcraft.
kulikuwa na swala la uchawi.
Are you hearing me? Back there.
Unasikia? Kule nyuma.
That's why I was seeing some people dying
Ndio maana nilikuwa naona baadhi ya watu wakifa
in your family.
kwenye familia yako.
In your family.
Kwenye familia yako.
Are you hearing me?
Unasikia?
So why I'm saying this?
Kwa nini nasema haya?
I'm saying because there are some things will happen in your family.
Ninasema kwa sababu kuna baadhi ya vitu vitatokea kwenye familia yako.
So they will involve you.
Kwa watakuhusisha na wewe.
Say, go there.
Kusema nenda kule.
If you go there, be careful with food.
Ukienda kule uwe makini sana na chakula.
Because I see them putting something in the food.
Kwa sababu ninaona wakiweka kitu kwenye chakula.
Because you will be a special man.
Kwa sababu utakuwa mtu wa kipekee kutokana na baraka ambazo Mungu amekubariki.
Because of the blessing that God has given you. So because you be a special man,
Kwa sababu utakuwa mtu wa kipekee,
so they prepare the special food
kwa wataandaa chakula cha pekee kwa ajili yako.
for you. Be careful.
Uwe makini.
Sawa sawa.
Be careful.
Uwe makini.
Amen.
After eating that food, I'm seeing you coming with a great disease.
Baada ya kula hicho chakula, ninakuona ukija na ugonjwa mkubwa
And your wife bringing you here,
na mke wako akikuleta hapa, unashindwa kutembea.
failing to walk. Be careful.
Uwe makini.
Amina.
The message is coming to protect and to change us.
Amina.
Ujumbe unakuja kutulinda na kutubadilisha.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.